Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo inakuletea darsa zinazohusiana na masuala mazima ya tiba za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kushiriki katika chaneli yetu hii, basi nakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Leo nimependa kuwaleteni darsa ambalo nitakalokuwa nikielezea namna ya mtu kujitibu kwa aliyekuwa na tatizo la kuuma kwa masikio au kuumwa sikio. Leo nimewaleteni darsa ambalo nitawafunza namna ya kuweza kujitibia tatizo la kuumwa kwa sikio au kwa mtu aliyeathirika na matatizo ya sikio kuuma. Mathalani, kuna baadhi ya sehemu katika mikoa ya nchi yetu ambapo kuna asili kama ya baridi, nikizungumzia kama Njombe, Iringa, Arusha, Singida na kwingineko, pale ambapo kuna mwingiliano mkubwa wa hali ya hewa ya baridi, huwa inatokea watu wengi kupata athari ya kuumwa kwa masikio, hasa mtu anapokuwa ameamka katika majira ya asubuhi. Inapelekea mpaka mtu anachukua pamba na kuweza kuvaa katika masikio yake kwa ajili ya kuepuka maumivu ya sikio pindi ambapo hewa au upepo unapokuwa ukipita. Sasa hii dawa itakusaidia kwa wewe ambaye umeathirika na tatizo la sikio, au muda mwingine si kutokana na hali ya hewa tu ya mazingira ya mji uliopo, muda mwingine ni maumivu au ni ugonjwa uliokuwa nao wa kuumwa kwa masikio. Hii ni dawa ambayo itakutibu kwa asilimia kubwa katika tatizo ambalo linakusumbua kwa muda mrefu. Dawa yenyewe ni hii hapa. Hii ni dawa ambayo kama unavyoitazama ni dawa ambayo itakusaidia na kukutatulia matatizo ya kuumwa kwa masikio. Nadhani baadhi yetu tunaifahamu hii dawa. Hii dawa inaitwa au mmea huu unaitwa kwa jina la mgagani. Kwa jina la mgagani. Kuna baadhi ya makabila au kuna baadhi ya mikoa ambayo hii dawa wanaifanya kama mboga, kwa maana wanaitengeneza kama chakula. Ni mboga kwao kwa baadhi ya makabila. Sasa mimi sitaizungumzia katika swala la ulaji kama mboga, ila isipokuwa mimi nitaizungumza katika tiba ya tatizo la sikio kwa mtu ambaye ana matatizo ya sikio. Kwa iwapo kama labda una athari au una tatizo, dawa hii ni mujarabu sana katika kutibia tatizo lako la sikio. Utafanyaje ili uweze kutibika tatizo la sikio? Kuna njia mbili kupitia dawa hii moja. Kuna njia mbili ambazo zitakusaidia wewe kuweza kuondokana na tatizo la kuumwa kwa sikio. Njia ya kwanza kabisa ambayo itabidi wewe uweze kuifanya, utakusanya majani ya hii dawa. Bi maana utakusanya majani ya hii dawa. Majani haya yawe mengi kiasi hata cha kujaza mkono wako au mikono yako miwili, basi iweze kupata kujaa majani ya hii dawa. Unachukua haya majani yake. Haya, unachukua haya majani yake ndio unayatwanga. Haya majani ukishakusanya kiasi cha kutosha, basi unahakikisha unayatwanga, au kama una blender unaweza kuya blend majani haya na ili yaweze kulainika. Na baada ya kulainika, utatafuta maji ya kawaida, haya ya maji ya bombani. Kama ni maji ya kisima unayo, kama maji gani, basi utatafuta haya maji ya kawaida kiasi cha vijiko kadhaa kulingana na wingi wa dawa ambayo unakuwa umeshaipata kwa muda huo. Ukishachukua haya majani, unahakikisha unayaponda katika kinu, au kama una blender basi unaweza ukaya blend ili kupatikanike urojorojo. Baada ya hapo utachanganya na kiasi cha maji machache kama vijiko viwili, kijiko kimoja, kulingana na wingi wa dawa ambayo unakuwa umeipata kwa muda huo. Kisha baada ya hapo unakuwa unatumia katika matumizi ya kuwekea katika sikio au masikio ambayo yanauma. Unachukua matonye kadhaa, unanyunyizia matonye au unadonyezea matonye machache kwa asubuhi kabla haujakwenda katika mizunguko yako ya kila siku. Unachukua matonye machache sana, hata matonye mawili au matatu, unanyunyizia katika masikio yako, na inauma, lakini pindi ambapo utakapoweka inauma. Inauma tu sana sana. Kwa hiyo utaweka matonye yako machache, kama ni masikio yote mawili kulia na kushoto, basi utaweka matonye huku na huku na huku, na utafanya hivyo pia kwa muda wa jioni ambapo unapohitaji kwa ajili ya maandalizi ya kulala. Unaweka kabla ya kulala. Utafanya hivyo kwa muda wa takriban usiopungua siku 9, 10 mpaka 11 kulingana na athari. Vile vile kama ni mtu ambaye umeathirika kwa kiasi kikubwa, unaweza ukaenda nayo hii dawa hata wiki 2 mfululizo kwa ajili ya kuondoa hilo tatizo. Na kuthibitishia, dawa hii ni nzuri sana katika swala zima la kutibia tatizo la sikio kuuma. Ni dawa ambayo hata mimi pia ndiyo dawa iliyoweza kunitibu na kunisaidia, ndio maana nikaweza kuigundua dawa hii. Niliathirika kwa muda mrefu kipindi bado niko nasoma, nikiumwa masikio, nilimaliza dawa zote hospitali, nilitembea nyingi kwa ajili ya kujitibia sikio, lilikuwa likiniuma sikio langu hili. Lakini mwisho wa siku nilivyopata dawa hii, baada ya kupata ufumbuzi wa dawa hii kwamba inatibu, niliitumia kwa muda mchache na mpaka hivi nimeshakuwa mtu mzima, sina athari yoyote ya sikio na ninasikia vizuri, sina maumivu yoyote. Kwa sababu nilikuwa ikifikia hata asubuhi nikitaka kwenda shule nakuwa najiandaa kwa ajili ya maumivu, siwezi hata kuoga kwa mida ya asubuhi, napata maumivu makali sana ndani ya sikio mpaka kichwa kinauma. Lakini dawa hii ndiyo ilionitibu na ilinisaidia kwa asilimia kubwa sana. Hii ni njia ya kwanza ya wewe kuweza kujitibia tatizo la sikio kupitia dawa hii. Njia ya pili ambayo nilikwambia utaiponda kama ambavyo nilivyokuelekeza hapo awali, bi maana utaiandaa katika mazingira ya kuiponda au kuiblend. Baada ya hapo utatafuta mafuta ya kuku. Mafuta ya kuku yanauzwa katika maduka ya dawa za asili, maduka ya dawa za Kiarabu. Ukienda na ukiuliza utapata dawa, utapata mafuta haya ambayo ni mafuta ya kuku. Ukishapata utachanganyia pamoja na dawa hii ya mgagani uliyoiponda, na matumizi yake itakuwa ni vile vile. Ukishachanganya na mafuta ya kuku utafanya kunyunyiza katika matonye, katika masikio yako yanayouma au sikio lako ambalo lina athari ya kuumwa asubuhi na jioni. Utofauti wake ni kuchanganya tu. Hii ya aina ya kwanza inatumika kuchanganyia maji, na hii aina ya pili unaweza ukachanganyia na mafuta ya kuku. Kama utakuwa hukuelewa somo langu la leo, basi unaweza ukaacha komenti yako hapo chini, nami nikaweza kusahihisha zaidi katika swala ambalo utakalokuwa umeliuliza ili upate kulielewa darasa langu. Kwa leo mimi sina la ziada, ni wako Maalim Sadik Kombo. Wabillahi tawfiki wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.